Ni katika hafla ya kukabidhi barua za ajira kwa walimu wa chekechea katika kaunti ya Siaya. Gavana James Orengo aliwakabidhi barua za ajira zaidi ya walimu 600 wa chekechea, huku akisema serikali ya kaunti inatambua umuhimu wao katika kuweka msingi wa masomo ya wanafunzi.
Democracy to prevail, you as teachers, I am saying this because in the early life of Kenya, when people were struggling for change, a lot of people who are guiding the country as leaders were actually teachers. Jomo Kenyatta was a teacher. Jaramogi Oginga Odinga was a teacher. So teachers are very important.
Orengo alitoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuwajibika na kuheshimu misingi ya demokrasia na kuhakikisha inafurahiwa na Wakenya.
We want political leadership to be responsible in the entire country. And we want those that are elected as leaders at the national level to respect the multi-democratic system that is there in Kenya.
Aliwashtumu wabunge waliopigia kura mswada wa kifedha, akiwataka wananchi kuwapiga msasa wabunge wao ili kufahamu msimamo wao kuhusu mswada huo ambao sasa ni sheria.
If you elected a member of parliament and there's a finance bill and the country is saying the cost of living is high and the finance bill should not be passed, and your member of parliament says, yes, cost of living should just go up, you must bring that member of parliament to question. Why have you done that to make our life more difficult? And nobody should cheat you.
Mke wa gavana Betty Orengo aliwapongeza walimu hao, akidokeza kuwa elimu ya chekechea ina jukumu muhimu sio katika maisha ya watoto pekee bali kwa taifa kwa ujumla.
Early childhood education plays the most critical role in the lives not just of the children that you're teaching, but also of the entire nation, because you are not just doing academics, but you're also imparting foundational values on these young children and shaping the way they go into the world, and that becomes very important.
Orengo tano tena.
Ruth Ndanu, Undugu TV.